Leo katika Milele Breakfast.
Hello.
Hello.
Habari ya leo mam.
Nzuri.
Unaitwa nani mami?
Naomba kubana jina.
Wacha tukuite Eunice.
Ni sawa.
All right.
Eunice, karibu sana katika hali ilivyo. Mimi naitwa Daktari Mzee Jalas mwenyewe. Shida iko wapi?
Shida yangu nimeoleka kwa for 10 years now.
Married for 10 years.
Na yeah, for 10 years and I have one kid with this man.
Okay.
So shida yangu ni kuwa hataki kunipeleka kwao.
No. Ngoja, ngoja.
Na
Did you say 10 years?
10 years.
Ah. Kama hivi ndio watu wameamua, basi mimi sijui maisha imeenda wapi.
Ndio. I'm telling you.
Utaishi naje na mtu hujui kwao?
Ndio.
Utaishi na mtu hujuaje familia yao?
I'm telling you.
Utaishi na mtu bila aje kufuatilia hata huyu anatoka wapi? Hey!
Talk to us msikilizaji, kama uko katika uhusiano kama huo. Kama uko ndani ya uhusiano kama huo, unasema nasi katika line yetu ya SMS. Unatuma ujumbe mfupi, nambari ya SMS ni 20005. Nambari ya SMS ni 20005. Unatuma ujumbe wako mfupi ukianza kwa neno kivumbi, alafu tupe hadithi kama wewe ni mwanadada ama wewe ni mwanamme na uko katika uhusiano na huyu mtu, hujaona ndugu yake, hujaona ankoli yake, hujamuona dadake, kazini yake, mamake, babake, hamjakutana, mmekaa kwa miaka kwao hukujui. Talk to us, tuambie ni nani tupe hata kama ni jina la urongo, lakini tupatie hadithi ili tuweze kujua kabisa kama haya mambo kweli yanafanyika katika taifa hili letu la Kenya. Ni issue ambayo lazima tuiongelee asubuhi ya leo. Zimetimia mwendo wa saa 2 kasoro dakika 22 saa za Afrika ya Mashariki. Nambari yetu ya SMS ni 20005. Yaani ile sufuri unaweka mara tatu. 20005. 20005. Tuma ujumbe wako mfupi msikilizaji, tena kwa mpigo zaidi. Milele FM, hello.
Milele FM tulizima kelele kitambo tukawasha milele.
Ndio.
Tuambie.
Asante. Nani huyu?
Huyu anaitwa Rogers Nyaenya.
Uko wapi Rogers?
Kawaida mimi ni kwa kitambo Ukunda, lakini kama sasa niko hapa Likoni.
Uko Likoni saizi.
Niko Likoni sasa hivi Mombasa.
Umekuja karibu na feri.
Nimekuja karibu na 001 bwana.
Uko katika uhusiano kama huu ambapo una mtu ambaye haujui kwao, haujui mtu wao.
Rafiki yangu alipitia kabisa, mwenye tulikuwa naye karibu. Lakini sana sana mambo yanafanyika kwa town. Unapata mjamaa anaambia mdemu ama anamwambia kuwa nyumbani sijajenga, sasa tafadhali utafute pesa kidogo tujenge ndio nikupeleke. Lakini kwa maoni yangu, ikiwa mmekuja karibu, mmekuja pamoja mke na bwana, isiende sana kama 3 months ama to 6 months.
Ndio.
Iwe kama ni mwanamke amekuonyesha kwao ama mwanaume nao umemuonyesha kwao, wazazi wamejuana. Lakini mambo ya come to stay, unadanganya mtu sijui kwa town eti sijajenga, ngoja tujenga alafu ndio nikupeleke bara.
Ndio.
Mwanamke akiona kama hiyo, kama mwaka mmoja umepita ama mwaka mmoja na nusu kwenda miaka miwili, hata ingawa kuna mtoto, afadhali atoke huko aende kwingine. Hiyo itakuwa ni kudanganywa.
Asante kwa simu yako Milele FM, hello.
Hello, Milele FM.
Ndio.
Unazungumza na Boni Hazard kutoka Eldoret. Hiyo mambo uwaga, hata mi bado sijafanya hivyo.
Wewe bado hujampeleka kwenu?
Bado sijampeleka, lakini najipanga hivi Disemba ndampeleka.
Hebu nikuulize, umekaa naye muda gani?
Ni kama miaka 2 hivi.
Miaka 2 hujampeleka kwenu kabisa?
Sijampeleka. Sasa unajua mapenzi haya ya town tena ni hivyo uwaga. Ndio.
Na uko na mtoto naye?
Tena wawili.
Hey. Wa, na hakusumbui? All right, Boni Hazard ameondoka pale. Milele FM, hello. Hello?
Hello.
Yes.
Alex na Jalas, habari ya asubuhi.
Safi.
Mimi ni Godfrey Sumba Sako wa Isume Village katika Mtata County.
Ndio.
Sema baba.
Kulingana na mjadala wa leo, hii situation kama hiyo huwa sana sana nalaumu wanawake.
Kwa nini?
Kama wewe ni msichana tu mwenye uko na akili timamu, eh? Ukikutana na jamaa kama ni boyfriend wako, before uanze kuishi na yeye ama useme umeoleka, jaribu sana ujue kwao.
Ndio. Ndio.
Another thing, kama wewe ni mtu weak, usipofanya hivyo ujue kwao, wakati hili itatokea utakuwa mzigo sana kwa familia.
All right.
Sababu ukiwa tu msichana kamili, town, about make sure bwana yako uko na nyumba nyumbani.
All right.
Na bwana kujenga nyumbani nyumba ni msukumo wa mwanamke. But kama wewe ni mwanamke weak, mwanaume atakuwa weak. Ndio maana unaona nyumba strong ni mwanamke.
Asante kwa simu yako. Mmoja anatuma SMS pale katika 20005, anaitwa Susan, ananiambia kwamba I have been there before, nimekuwa katika uhusiano kama huo, lakini ilinisumbua roho mpaka nikaamua kuachana na uhusiano huo. Thank you so much Susan. Kuna huyu mmoja anasema ni Joyce kutoka Murang'a, ananiambia nipigie simu nikupatie hadithi ya kwangu. Haya, mwingine anasema kwamba Kivumbi wangu ana miaka 4, sijui kwao kabisa na hata staki, manake watanidai mahari.
Ai.
Haya, wengine kumbe ni mahari anatoroka.
Huyu anatoroka mahari.
Kuna mwingine anasema Kivumbi yangu ni kama hiyo kabisa, hajawahi kunitambulisha kwao, hata tumezaa na yeye 2 boys na tuko na 17 years together. What? 17 good years pamoja.
Na hawa you're lying.
Wacha hizo bwana, you're lying. Hapana. Anyway, tutakutafuta katika muda mfupi ujao pia wewe tuambie inakuwaje. 17 good years. 17 years. Mko pamoja? Haujui kwao? What do you mean? Are you serious? Aya, kuna mwingine anatuma ujumbe anasema Kivumbi, oh, mbona kwenu iwe jambo geni? Mimi niko na wife na sijui kwao na hata sitaki kujua. Mimi ni Eric wa Kitale. Mama yangu. Kwani kumekuwa namna gani siku hizi? Alex na Jalasi, hiyo ni ukweli. Kama mimi niko na mpenzi nimepata juzi, nampenda tu, hata sijui kwao, lakini nampenda sana, hata inaniuma. Nimetuma message kwa email yenu, naona itaniua hii. Alright. Huyu mwingine anatuma ujumbe pale anasema Mwakideu, nilikaa na baba mtoto wangu for 4 years. Nilimlazimisha kwenda kwetu, nikamlipia fare kwenda na kurudi.
Hey.
For 4 years wazazi wake hawakuwahi enda kwetu. Hawajui wazazi wangu na wangu hawawajui wazazi wake. Na ni mahali tu pa 150 bob.
Mama ya hey.
Anasema tuliachana, sipende kubebwa ufala. I'm telling you. Kunaye mmoja anasema Kivumbi Victor kutoka Siaya, but currently niko Embu. Mimi nilikuwa nataka usaidizi wenu Jalas na Mwakideu. Alright, hiyo ni masuala mengine tofauti. Tuko ndani ya Kivumbi sasa hivi. Kuna huyu mwingine anasema mimi ni Emily kutoka hapa Kitengela. Hiyo ilifanyika kwa sistangu mpaka maskini akafa. Hakuwahi kujua kwa bwanake. What? Very, very sad story. Ni Kivumbi msikilizaji, unaweza kusema nasi katika nambari ya SMS 20005. Tuma ujumbe mfupi pia katika line ya simu unapiga katika 0700 936 000 ama 0733 936 000 ndo line yetu ya ujumbe mfupi.